Yanga wanaendelea kupambana kweli kweli.
Ndio.
Bwana, mpaka sasa wamemtambulisha mchezaji mmoja tu ambaye amemalizana naye, na kulikuwa kuna sababu maalum unajua ya kumtambulisha haraka yule.
Yeah, ni kweli, Conte bana, Conte Musa. Na inaelezwa kwamba alisha saini tangu Julai 11.
Sawa, lakini kulikuwa kuna sababu maalum ya kumtambulisha haraka kwa sababu utaratibu ulikuwa bado tunaenda hatua kwa hatua.
Ili kufanyaje sasa? Ah, okay. Kufuata process.
Wameogopa kelele kelele hizi zinaweza zikawa nyingi, wacha tumtambulishe mapema. Sasa kama mna malalamiko mkayapeleke huko. Sasa sijui kama yataibuka hayo malalamiko au ndo jambo limekwisha, lakini Yanga waliamua kufanya mapema, hawakutaka zogo.
Yanga Afrika,
Sasa wanashusha mtu mwingine anaitwa Andy Bobwa Boyeli.
yes.
Huyu ni mshambuliaji mshambuliaji.
Wakati.
Nimejaribu kumwangalia Mkalaboko, ni mtu ambaye ngoma ikiwekwa tu anaweka, anagusa, anarudi kati. Toka alivyokuwa Zambia, kaenda pale Afrika Kusini, licha kwamba msimu uliopita kamaliza na goli 6. Natumai kwamba mwalimu anayetajwa mpya wa Yanga atakuwa alimuona kwa sababu amekuwa naye kwenye ligi moja, na Andy Bobwa Boyeli muda wowote anaweza akawa Tanzania hapa kukamilisha majambo yake na klabu ya Yanga. Yanga kweli wanahitaji mshambuliaji?
Yanga wana uhitaji wa mshambuliaji tena asilia kwenye nafasi ile ile ya ushambuliaji kwa maana namba 9 ambao anacheza Prince Mpumelelo Dube, ukiondoa kuhitaji viungo washambuliaji wa juu advanced playmaker ambao namuona Ekue, lakini wanayo option ya Mohamed Doumbia kwenye eneo hilo, lakini kwenye eneo la mshambuliaji halisi mkomavu mwenye kujua kufunga, sio anayeweza kufunga, ni moja ya hesabu. Boyeli ni mshambuliaji mzuri sana, anaweza kufunga, anaweza kutumia kasi, anaweza kutumia ufundi, anaweza kutumia nguvu.
Yaani unazungumza baada ya kumwona kwenye PSL Afrika ya Kusini.
Afrika ya Kusini, lakini pia namna ambavyo nimefuatilia mwenendo wake wa kucheza. Sasa tofauti yake yeye na Dube ni moja tu, ukamilifu wa matukio na mahitaji ya mechi.
Ah, okay.
Unajua Dube mshambuliaji mzuri sana, lakini umpati kwenye ukamilifu wa matukio na mahitaji ya mechi. Mechi inayohitaji mapambano huwezi kumuona sana.
Dube umuoni.
Mechi inayokuwa wazi Dube atatumia nafasi. Sababu Dube kama mkasi wa fundi nguo. Yani ukate kipimo. Sasa wakati mwingine hutaki mshambuliaji kama mkasi. Unahitaji mshambuliaji anatumika kama wanasema unapata mshambuliaji ambaye unamtumia kama koleo. Unajua koleo? Ile koleo unaweza kubana kitu chochote kwa staili yoyote, alazimishe matukio. Sasa Boyeli ukifuatilia ana magoli kayafunga kwenye nafasi, ana magoli kalazimisha matukio, ana magoli kawatoa watu kutoka kwenye mchezo kwenda kulinka play na yeye anahusika. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye unapomweka kwenye eneo la mwisho, tegemea matukio yoyote yanayohusu mechi yanakwenda.
Ndio. Na hapo Mkalaboko amenikumbusha wakati yuko Power Dynamos, mechi hapa ya ligi ya mabingwa alitoka sare ya 1-1 na Simba.
Na Simba wakati ule
Alifunga goli la mbali baada ya kuona kwamba msitu timu imekabwa, anakuja anachukua mali katikati alafu
umetawala tayari
Boyeli huyu.
anapiga shuti na akafunga bao siku hiyo.
Boyeli.
Bobwa.
Alikuwa bao moja zuri sana.
Boyeli.
Boyeli.
Yani akishaona malikia yule kazungukwa na nyuki, yeye anatibua na jiwe la mbali. Kwa maana ni mshambuliaji ambaye kaiva katika muktadha. Sasa ukiniambia kwa nafasi ya Young Africans na kama wanahitaji mshambuliaji wa kaliba hiyo, ni eneo la kutafuta tiba, kwa sababu kuziko mechi ambazo ndio tulisema tuna washambuliaji wa tabaka la chini kwenye timu ambazo tunaziona nzuri sana. Tulikuwa na mechi hapa ya MSR dhidi ya Young Africans ile hapa ambao waligeuzwa kama abiria wa dada za Mbagala, wanajaa wewe City hawana uhakika nayo. Pale ndio unataka mtu kama Boyeli. Wakati mwingine mipira mnaweza mkaelekeza staili yoyote, ikienda juu ikienda chini, mtu anajua anapambana vipi. Sasa ndio washambuliaji wa kaliba ambao tunadhani wanaweza katiba kwenye timu zetu.
Sawa. Ulikuwa unamwongea una
Nilikuwa nataka kwa sababu Boyeli Tigana umemuona na najua unamfuatilia Boyeli.
Yes, Boyeli. Yes, nimemwona pia kwenye game ambao kadha tu za ambazo amezicheza.
Bwana.
Hususan akiwa Power Dynamo ya nyumbani kwao, kwa sababu pale kuna wadogo zangu wa Tanzania pia wamepata kucheza. Kwa hiyo by the time anahusishwa kwa mara ya kwanza kwenye soko la ndani, yes, kwa sisi ambao tunaweza kupata access ya kudadisi vitu kwamba kama una mdogo wako Mtanzania anacheza labda kwenye timu fulani na unahitaji kujua details za yule,
Boyeli.
Ndio.
unaweza kupata kwa mtu ambaye ameshare naye moment. Kwa mfano mdogo wangu David Naftali ni mmoja wa wachezaji ambao walikupo Zambia kwenye wakati fulani wa mechi hizi za ligi kuu, lakini pia yupo mtoto mmoja wa Kitanzania Eliuta Mpepo, unaweza kukupa some sort of details kwa sababu alikuwepo pale. Yes, na mimi niliwahi kudadisi vitu kadha, lakini ukiacha kwenye kile nilichomuona hapa, nilivyomuona, kwanza napenda body morphology yake, amejengeka. Amejengeka kimo cha 46 point something, Yani ana umbo la kwenye basketball zaidi kuliko kwenye football, ambalo ndani ya kucheza kwake kunampa faida kubwa sana. Yes, ana uwezo wa kuwalalia mabeki kwa maana ya kugadi kwa kupitia mwili. Yes, ni mtu mwenye heka heka zake. Ana shabaha ya goli kwa maana target ni moja ya sifa ambazo zinaweza kumuongezea. Lakini pia ni mzuri kwenye long range goals kwa maana anaweza kufungia mbali, hususan kama atakuwa ameenda wide. Kule akichukua anajua kabisa striker wa kwanza ametoka ambaye ndio mimi. Kwa kuwa nimechukua huku ni kevu mpira wangu near post au far post kwenda kupata goli. Amekuwa na magoli ya jamii hiyo. Kwangu mimi namuona ni complete package ambayo anaweza kufanya kazi na timu yoyote tu, acha hii ambayo imemwajiri. Ninamuona kabisa kwenye hizi ukanda wetu wa Afrika, timu yoyote ile anaweza kufanya nayo kazi.
Sawa.
Inaelezwa kwamba na miaka 24.
Ndio.
Sawa, Mayele huyo ambaye ni Mkongole.
Umri wa kazi.
Ni Mkongomani.
Fasha from Lubumbashi.
Yes, Yes, kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao kauzoefu kapo, lakini ngo tusubiri maana yake sasa katoka kama madusa make hapo.
Mitu ya watu hiyo.
Sawa, wakati mwingine inatokea.
Na alipokuwa pale Afrika Kusini ndo tumesema alikuwa Sekhukhune na alifunga goli 6 kwa msimu uliopita. Sasa mtu anaweza akasema kama alikuwa na bao 6, mabao 6 namna hiyo, maana yake mbona mshambuliaji wa kawaida Mkalaboko sekunde hizo?
Hapana. Ligi ya South Africa ni kukimbia mlimani, ya kwetu tambarare. Kwa hiyo wakati mwingine kumpima mchezaji anatoka ligi ambayo ni mlima kidogo na ya kwetu tambarare, lazima tuwe na heshima ya takwimu. Mayele alitoka kwao hakuwa na namba kubwa kama alizotengeneza Tanzania.
Sawa.
Lakini ndicho ambacho nakitazama.
Tarudi.
Afrika Kusini.
EFM.